Mimi naitwa Straton Rafael Mtei, mkurugenzi wa Smart Park Lounge iliyoko Ukonga Banana. Tumeandaa bonanza kwa siku ya leo kwa ajili ya kufanya michezo mbalimbali, na michezo hiyo tumeondoka na ujumbe wa changia damu uokoe maisha ya mama na mtoto. Kwa hivyo bonanza linaendelea uwanjani likiambatana na michezo mbalimbali, na baada ya hapo tutahamasisha kuchangia damu na zoezi hili litakuwa endelevu. Tunaomba Mwenyezi Mungu kadiri atakavyotujalia, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na bonanza na litabeba kauli mbiu ya changia damu okoa maisha ya mama na mtoto. Hivyo nawaalikeni nyote na wakaribisheni ndani ya Smart Lounge. Ni baa ya kisasa, ni baa inayotoa huduma zote, chakula kizuri, vinywaji na burudani nyinginezo mbalimbali. Ni kwa sababu wahitaji ni wengi, na hasa tunapofuatilia katika vyombo mbalimbali vya habari tunagundua kwamba watoto wengi, akina mama wengi wakati wa kujifungua wanapoteza maisha. Kwa hiyo nilivyokaa na timu yangu tukaona hapana, tuna uwezo wa kufanya jambo hili kwa kuisaidia serikali kuhamasisha wananchi kuchangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Tumeanza na damu kwa sababu ndio uhai wa mtu, ndio na vitu ambavyo ni lazima binadamu uviishi, kwa maana ya kwamba damu inatumika kwa mambo mengi kwenye swala zima la operation. Wataalamu wanajua watakavyoelezea kitaalamu, mimi sio mtaalamu, lakini tuliguswa zaidi kwenye swala la kuchangia damu, na kwa kuwa serikali inatoa sana matangazo ya kuhamasisha kuchangia damu, na sisi tukajikita kuisaidia serikali katika kuhamasisha jamii na wananchi kwa ujumla. Mimi na pamoja na ofisi yangu tumejiandaa vizuri, ndio tutaendelea kuhamasisha vijana kujikinga, kuvaa barakoa kama wataalamu wa afya wanavyotuelekeza, kunawa maji tiririka wakati wote, na tuendelee kuyaishi yale ambayo Mheshimiwa Rais anatuelekeza. Kuchanja ni hiari ya mtu. Lakini pamoja na hivyo tumeingia zaidi kwenye michezo kujenga afya. Tunahamasishwa sana na wataalamu wa afya kwamba tufanye michezo. Michezo ndio kitu ambacho kinaweza kukufanya mwili ukawa na afya nzuri.
Majina naitwa Mkude George Msangule, ni kaimu mratibu wa huduma za maabara kutoka katika ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Tupo katika tamasha hili ambalo limeandaliwa na klabu ya Smart Park kwa ajili ya kuweza kuendesha michezo, lakini hapo hapo wamefanya tamasha hili kwa kutushirikisha ofisi yetu katika zoezi la kuchangia damu. Kwa hiyo vijana wapo hapa wanashiriki mambo ya michezo, lakini hapo hapo wamegusa katika swala zima katika jamii la kuchangia damu. Damu ni kitu ambacho kinahitajika sana katika hospitali zetu, na mbadala wa damu hamna, lazima ichangiwe na watu. Kwa hiyo kupitia tamasha hili itasaidia kiasi kikubwa wakina mama, watoto ambao ndio wana mahitaji makubwa zaidi katika hospitali zetu. Kumekuwa kuna upotoshaji katika jamii kwamba pindi unapochangia damu kila mwezi ni lazima uchangie damu. Hilo jambo sio la kweli. Ukweli ni kwamba tunashauri unapochangia damu basi kwa hiari tena unaweza ukachangia kila baada ya miezi 3, lakini sio kwamba ni lazima ufike na kuchangia damu.
Naitwa Pazi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Leo nimealikwa hapa kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili ambalo limeandaliwa na ofisi ya serikali ya mtaa wa Kipunguni wakishirikiana na wadau binafsi ikiwepo Smart Pub ambayo ipo katika eneo hili la Kipunguni kwa ajili ya kuandaa bonanza hili. Kusudio kubwa ni kuwagusa wanajamii. Tunaona leo hapa watu wa damu salama wapo, vijana wengi wanakuja kutoa damu kwa ajili ya maslahi ya taifa hili na ndugu zetu ambao wanapungukiwa damu kwenye mahospitali yetu ya kiserikali. Lakini pia kuna michezo inaendelea. Michezo ni afya, michezo inawakutanisha watu wengi, hasa vijana kutoka kada mbalimbali.
Inajenga umoja, inaleta afya, lakini na mshikamano, na pia tunahamasishana ni namna gani tunaweza kushirikiana katika majambo mengine ya kijamii yanayoleta tija katika maeneo yetu haya yanayotuzunguka.
Anaitwa Mwinjuma Seke, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kipunguni, kata ya Kipawa. Leo tupo kwenye hili bonanza ambalo bonanza hili tumeshirikiana kati ya ofisi ya serikali ya mtaa na mwekezaji binafsi anaitwa Smart Park Lounge, ambao kwa pamoja tumeweza kufanya bonanza hili kwa lengo la kuweza kuchangia damu kwa jamii ambayo ina uhitaji wa damu, na sisi ambao leo hii tupo wazima, kesho tutakuwa wahitaji sisi wa damu. Tumewashirikisha wadau mbalimbali ambao kimsingi wameweza kutusaidia kufanikisha jambo hili kama mamlaka ya hali ya hewa TCAA ambao wameweza kutupatia eneo hili na leo tunafanya zoezi kama hili, lakini pia vikundi vya jogging mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwenye hili tamasha. Vikundi hivi vimeweza kuchangia damu ambalo hii inaenda kusaidia kwenye jamii yetu, lakini pia tunawaonyesha vijana wetu kwamba kuna umuhimu wa kuchangia damu kwa ajili ya wenzetu ambao wana uhitaji wa damu. Hii pia inaenda kutengeneza tabia nzuri kwa jamii ambayo inatuzunguka juu ya kuona umuhimu wa hili jambo. Kwa sisi pamoja tumeona tuandae kitu kama hiki kwa ajili ya kuikumbusha jamii kwamba tuna uhitaji mkubwa wa damu. Tone lako moja la damu linaenda kuokoa maisha ya watu wengi kwa ajili ya ile swala.